Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mimi naitwa Brigedia Jenerali mstaafu Wilfred Kabunda. Niliingia jeshi mwaka 1972. Nimetumikia jeshi kwa muda wa miaka 39, na katika utumishi wangu na nilifanya kozi mafunzo ya komando nchini Iraq mwaka 1975. Nikafanya mafunzo ya komando nchini North Korea mwaka 1981, na nilikuwa stationed Zanzibar wakati Mwalimu alipotangaza vita baada ya Nduli Idi Amin kuteka sehemu ya nchi yetu kule Kagera. Sisi tulikuwa Zanzibar. Mwalimu alipotangaza, ndege ilitumwa kuja kutuchukua kule Zanzibar na tukaenda moja kwa moja Kagera. Tulikwenda Brigade Headquarters ambayo ilikuwa inaongozwa wakati huo na General Tumainieli Kiweru, ambayo ilikuwa sehemu tunaita Nyakibimbili. Tulipofika pale, mobilization ilikuwa inafanyika, na wakati huo Idi Amin alivunja daraja ili kukata mawasiliano ya sehemu aliyoteka yetu ya Tanzania na sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo General Kiweru alinipa maagizo, alinipa amri kwamba tuvuke mto Kagera twende katika eneo ambalo Idi Amin alikuwa ameteka, tuangalie strength za adui, tuangalie positions za adui, tuangalie activities za adui. Na tulianza kazi hiyo mara moja. Na wakati huo kikosi cha wahandisi wa medani walikuwa hajafika katika eneo la tukio, ilibidi lazima tuvuke mto Kagera. Kwa hiyo tukatafuta mitumbwi ya raia tukaanza kutumia na tukawatumia na hao raia kwa kutuvusha. Wakishatuvusha, mtu mmoja tulikuwa tunambakiza na yule aliyetuvusha, na vijana wetu walikuwa wanaingia mle ndani, wanaangalia positions za adui, wanaangalia activities zao, wanaangalia nguvu zao zilivyo. Tulifanya kazi hiyo kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Sasa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukuruhusu uendelee na majukumu ya ujenzi wa taifa.
Tulipoikamilisha, kila tulipokuwa tunaenda tulikuwa tunaleta taarifa kwa General Kiweru. Tulipokamilisha, ikatolewa amri sasa ya kupiga lile eneo, kupiga wale maadui. Kwa hiyo mizinga ikaanza kupiga na commandos wakawa wameingia mle ndani na kumshambulia yule adui. Mwisho wa yote adui alirudi nyuma mpaka Mtukula, lile eneo tukalisecure. Mwisho field engineer wakajenga daraja.
Brigedia.
Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, commandos ndio waliompiga adui na kumuondoa katika lile eneo ambalo Idi Amin alikuwa ameteka na kuwezesha kurudisha mawasiliano baada ya field engineer kujenga daraja.
Brigedia, mwaka 1978 mlifanya hiyo kazi kwa sababu ya taifa la kesho na sisi vijana. Una kipi cha kutuambia sasa kuelekea miaka mingine kwa vijana kuhusiana na mustakabali wa kuitunza Tanzania, kuilinda Tanzania na kuipigania kwa nguvu zote?
Mimi nawasihi vijana wawe wazalendo kwa nchi yao, wawe wazalendo kwa nchi yao, kwa sababu hatuna Tanzania nyingine, ni hii tulio nayo. Kwa hiyo tutunze amani tulio nayo kwa wivu mkubwa sana. Ndio nawasihi vijana hivyo.
Afande Brigedia Jenerali Kabunda, umesema ulishiriki vita vya Kagera na tukashinda ile vita.
Ndio.
Nini ilikuwa siri ya mafanikio ya ushindi huo?
Siri ya mafanikio kwanza ni mafunzo ya kutosha.
Ninaomba sasa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kuruhusu uendelee na majukumu mengine.
Wakati tunaingia vitani, kuna brigade 208 ambayo wao walikuwa kabla ya kwenda vitani Walikuwa na mafunzo ya brigade. Kwa hiyo hata walipoenda vitani walijitahidi sana kwa sababu walikuwa wamefanya mafunzo ya pamoja. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana, ndio ilisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kushinda vita hiyo. Lakini pia hamasa iliyokuwa imetolewa kwa Watanzania wote, kila Mtanzania aliunga mkono vita hiyo, kila mtu alijitolea. Kwa hiyo hamasa iliyokuwa iliyotolewa ilisaidia sana kuwapa morali vijana kuweza kupigana vita hiyo.
Afande, tunashukuru sana.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.